Bunduki. Mimi juzi wiki mbili, asante. Hawa ni wadudu wangu wamenipa buku. Iko hivi, mapato ya serikali kikatiba ya nchi tunavyojua, huwezi kuja kuchukua mapato yangu umenishikia bunduki. Hiyo kitu haipo.
Madereva bajaji wilaya ya Arusha mjini mkoani Arusha mapema leo wamefunga barabara ya kuelekea Uswahilini wakilalamika kuchoshwa na LATRA ambao wamekuwa kikwazo kwa kuwakamata madereva bajaji na kuwapiga faini kubwa ambayo haifanani na kosa walilolifanya. Aidha, wamelalamika ukilipia LATRA unapangiwa nje ya mji ambapo hakuna mzunguko wa shughuli wanazozifanya.
Mimi kwa majina yangu naitwa Celestini Wilbard Mdee, ni mwenyekiti mkuu wa nizamu wa vijana Friends Corner. Nasimamia barabara tatu peke yangu mkoa wa Arusha. Nasimamia barabara ya Uswahilini, nasimamia barabara ya Engo, nasimamia barabara ya Mnara Voda. Umeona hili jopo? Hili ni jopo la vijana wilaya mkoa wa Arusha. Arusha tunavyojua hakuna ajira kwa vijana. Anayefeli la saba bajaji, anayeachishwa kazi serikalini bajaji, waliofeli maisha bajaji. Watu wameacha uwizi, wameamua kujiajiri. Narudia, wilaya ya Arusha, mkoa wa Arusha, hao wote unaowaona wengine ni waizi, wameamua kuacha uwizi. Watu wameamua kufanya kazi. Arusha sasa hivi ni mkoa wa amani. Watu wana mikataba ya watu, watu wana mikataba benki. Leo hii watu sio kwamba wanakataa kulipa LATRA. Naomba unielewe kwa hilo. Watu wanakubali kulipa LATRA. Tatizo linakuja, mimi nimezaliwa Arusha, leo unanikatia LATRA ya Makumira, leo unanikatia LATRA Kisimiri, leo unanikatia LATRA sijui Mirongo, unanikatia LATRA Makuyuni, Karatu. Hivi kweli ndio utaratibu? Nimezaliwa hapa, nimekulia hapa. Mimi huko naenda kufanya kazi, naenda kufanya kazi kuiba vitu vya watu.
Leo mbona mmeamua kukaa barabarani?
Tumechoka kwa sababu, subirini, subirini. Iko hivi mpaka unaona maandamano. Iko hivi, mtu umeandikiwa LATRA ya mkono. Mkono iko wapi? Mkono iko huku chini. Lakini huruhusiwi kutoka na abiria mkono kuja naye mjini. Unakamatwa, unaulizwa kwa nini unawabeba abiria kutoka mkono kuwaleta mjini? Nikawauliza mimi LATRA, mkurugenzi wa LATRA nilimuuliza, kama ndo hivyo hamtaki tubebe abiria kutoka mkono kuja mjini, tupeni bei, tupeni bei. Alafu kingine tunamuomba mama, hii ni nchi ya amani. Tanzania tujafundishwa vita, tumefundishwa amani. Leo tunasikiwa bunduki, hatujadaiwa LATRA. Kwa nini? Tunaomba viongozi waje hapa watatue hili tatizo. Watu sio kwamba hawataki kulipa. Hakuna atakayekubali kutolewa nje ya mkoa wake. Na mbeba abiria kwa shilingi ngapi? Kumtoa nje ya mji, kumleta ndani ya mji, namleta kwa shilingi ngapi? Bunduki. Mimi juzi wiki mbili, asante. Hawa ni wadudu wangu wamenipa buku. Iko hivi, mapato ya serikali kikatiba ya nchi tunavyojua, huwezi kuja kuchukua mapato yangu, huwezi kuja kuchukua kodi yangu umenishikia bunduki. Hiyo kitu haipo. Hatujakataa kulipa, narudia, hatujakataa kulipa, ila vituo wanavyotupangia tunaenda kumbeba nani?
Jina lako unaitwa nani?
Subirini, tulieni, tulieni, tulieni.
Sio kwamba nimesimama useme ni kiongozi. Wote sisi ni madereva, hatuna kiongozi. Naongea kama dereva. Kwa majina anaitwa Jafari Abdalla Kadoto, ni dereva bajaji wa muda mrefu Friends Corner. Kero yetu kwanza ya kwanza, si kijiwe chetu kilivunjwa Friends Corner, tukakosa mwelekeo, tukaambiwa hakuna pa kwenda. Tumeendelea tukiishi hivyo kwa utaratibu wa kupakia abiria kawaida hivyo, maisha yanaendelea. Lakini kero yetu sisi ni watu wa LATRA, wametuletea utaratibu sisi wa kukata LATRA. Mara ya kwanza tulikata LATRA, Tukaja akazikagua. Kipindi cha kiongozi mwingine alikuwepo akiitwa Mwakalibela, mpaka tumemkariri. Akasema zile LATRA ni batili, kwamba tulikatia manispaa, waliokatia mafao ndo walikuwa wanajulikana, sisi tuliokatia manispaa tukakanseliwa. Kwa hiyo tukaanza upya, ndo chanzo kilichoanza cha mgogoro wa kukosa LATRA. Wameweka utaratibu wa LATRA, tukate LATRA. Tumekata LATRA tena kwa kufosiwa, sio kwa kupenda. Tumekata LATRA. Baada ya kukata LATRA, utaratibu uliowekwa unatakiwa ukatie vitu vyote. Ni kweli uwe na mapato, uwe na bima, bajaji iwe imekamilika, na faini hiyo siku utakayekamatwa unatakiwa kuilipia. Tumekubaliana na yote na tumekata hizo LATRA tunazo, na wengine wanafuata utaratibu, lakini wao wamegeuka utaratibu. Hata sisi ambao tunayo wanatukamata, wanatuambia umepangiwa Momela. Hivi mimi Nakanga Limited unaniandikia Momela, Momela ni wapi? Unanielewa walichokifanya kwamba ni hivi. Na kingine walichokifanya, naomba msikie. Na kingine walichokifanya ni kwamba tumetolewa kwenye mazingira hata ambayo yani tunahamishwa, tuseme ni kama vile tunahamishwa wilaya kupelekwa wilaya nyingine, wakati sisi ni madereva ambao tunatoa huduma kwenye mazingira ambayo ni rafiki na sisi, na ni kweli tuko hapo. Kingine ni kwamba huko alikotupangia madereva tuende, changamoto sio huko alikotupangia tuende. Kuna watu wanaishi na wana bajaji zao na wana vituo vao. Wewe unapangiwa utoke hapa mjini umfuate mtu. Kwa mfano mimi nimepangiwa Boston Kaushi kwa Morombo. Nilivyofika pale hakuna anayetaka mimi nipaki kwa sababu wana utaratibu wao, na hata foleni waliokuwepo nayo bajaji zina mchoro na zingine hazina mchoro, wana utaratibu wao. Ukiwaambia nimepangiwa na LATRA, anakuambia LATRA si hatumfahamu. Umenielewa? Hiyo utaratibu wa kutolewa mjini huku sisi na yaani umetolewa mjini uletwe huku, mbona sisi tusitolewe tuletwe wapi? Mjini. Umenielewa? Na baadhi ya viongozi wengi ambao tulikopo nao kwenye bajaji, wao hawakupangiwa huko sisi mahali tulipo. Wao wamepangiwa mjini kata kati. Sisi na ndio maana nikasema hatuna uongozi. Hicho kitu kilitukera kwa sababu kwa nini wengine tupelekwe huko Momela, tupelekwe huko mbalimbali, alafu wale viongozi wetu tunaowategemea wamepangwa mjini. Wako Mount Meru, wako Kaloleni, wako St. Thomas, yani ni hapo mjini kati. Sisi tunatakiwa tuende huko chini kwenye mazingira mapya. Na hata kama ukienda huko chini, kuna watu wanaishi huko na wana bajaji zao na wana vituo vyao. Ina maana unatutoa sisi huku tukalete vurugu kule. Tukifika kule sisi ndo tunaonekana wachonganishi kwa sababu umeenda kuvuruga kwenye utaratibu wa watu wengine. Sisi tulikuwa tunaomba hivi LATRA wangetupangia sisi hapa hapa mjini, kama tulikuwa tunakaa kwenye kituo chetu wangetuambia tu kwamba hapa kunahitajika watu fulani, na kama mko wengi utaratibu inatakiwa zingine zitafute pa kwenda hapa. Hata kama mkija watatu watatu wanne, mpakie abiria kwa utaratibu wenu, muwashushe, sio kutupeleka Momela kutuondoa mjini. Hatuko tayari sisi kwa hilo, na wametutengenezea hivyo kwa sababu unakamatwa una LATRA, unakamatwa una LATRA. Unamwambia sasa kiongozi, mimi nina LATRA, unanikamata unanipeleka wapi? Akagua mchoro wako ninao, anakuambia umeandikiwa wapi? Unamwambia Momela. Momela hapa ni wapi? Ina maana bajaji ni nyumba haitembei? Si chombo cha kukodishwa? Sinaenda popote. Kwa nini unanipangia nizungukie mazingira ulionipangia? Swali ni hivi, basi sawa, ngoja, kwa sababu hata mimi nimekamatwa. Nimekamatwa. Wakikukamata taratibu ziko hivi. Ukikamatwa na zile faini zote za chini kule utakazolipia, wanakunyang'anya ushahidi, wanakuambia uache Temesa. Ukitoka Temesa unatoka na bajaji yako, hauna risiti hata hii moja na upewi. Kama ni halali, kwa nini tusipewe risiti zetu? Maana alopigwa hata faini 50,000 ukimwambia atoe risiti 50,000 hana. Na faini bajaji inabeba watu wanne jamani. Kwa wastani wa kukodishwa ni elfu hizo. Elfu hizo unapigwa faini ya 250,000 mpaka 50,000. Yaani faini ndogo kwa bajaji wanapiga 25,000. Umenielewa? Ni unyanyasaji ambao hatujaridhika nao wala hatuwezi kuridhika nao, kwa sababu sisi wote tulivyoko hapa hivi tutafanya kazi gani? Basi watupe kazi, tuache hizi bajaji.
Kwa upande wake, afisa mfawidhi wa LATRA mkoa wa Arusha Omari Ayubu alifika eneo hilo, lakini jitihada zake ziligonga ukuta.
Moja ameuliza kuwa wale waliopangiwa mbali warudishwe mjini, si ndivyo? Nimekosea? Lakini wanaotukagua barabarani wanaadhibu mwenye LATRA na ambaye hana, si ndivyo? Halafu pia tukilipia hatupewi risiti, si ndivyo?
Asante sana. Kwa hiyo kuna maswali matatu naomba niyajibu. Naamini baada ya hapa tutatoka. Sio? Ili majibu yakiwa mazuri tunatoka, si ndivyo bwana? Awe. Namba moja, kwanza tunatakiwa tukafanye kazi, si ndivyo bwana? Tunatafuta pesa. Sawa. Ili turekebishe ombi letu, si lazima tukae chini kama tulivyokaa mara ya kwanza tukapanga hivi vituo. Mnaonaje huyu kiongozi, huyu mwakilishi wetu aliyesimama hapa akaongea juu yenu, tukakaa naye pamoja tukapanga utaratibu?
Mheshimiwa, sikukatishi. Haya ambayo una tulia. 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 Haifai. Sikia. Ni hivi, sikiliza. Sikiliza. Wewe bajaji wewe. Sikilizeni basi. Sikilizeni. Sikilizeni kwanza. Sikilizeni kwanza. Sikilizeni kwanza. Hapo tunakataa, unajua kwa sababu gani? Mimi nimekuwa wa kwanza kupinga. Sikiliza, nimekuwa wa kwanza. Nimekuwa wa kwanza kwa sababu mimi nitapangiwa Mount Meru, nyie mtabaki huku huku. Tuweke kikao kwa pamoja.
Hii ni Swahili Media, usisahau kulike, kusubscribe, kushare pamoja na kucomment. Jina langu naitwa Jamila Mohamed.